Kama una plani ya kununua followers, kama una plani ya kutumia boost kwa ajili ya kufanya matangazo, kama una plani ya kukimbia kujifunza Facebook Ads Manager ili uweze kufanya matangazo yako kwenye Facebook pamoja na Instagram, basi wewe hiyo plani yako ni imesha fail. Yaani hiyo biashara hata kabla hujaanza, acha kabisa, umesha fail kwa sababu unachokitafuta ni kitu ambacho hautokuja ukisahau kwenye maisha yako. Yaani unachokitafuta kwenye hizo strategy zako, unataka kununua followers, unataka kuanza kutumia boost kufanya matangazo, unataka kukimbia kujifunza kufanya matangazo kwa kutumia Facebook Ads Manager. At the same time pia unataka uwe bora, uweze kupata matokeo mazuri, uweze kurudisha return kwenye investment ambayo unaifanya. Ni kushauri tu, acha, tafuta kitu kingine cha kufanya. Yaani huko utakuja utawalaumu bure ambao watakupa msaada wa jinsi ya kufanya vitu ambavyo unaviplani kama hivyo. Ukinunua followers, kuna siku tu utakuja utamlaumu mtu aliyekuuzia followers. Ukianza kuboost matangazo, kuna siku utakuja utamlalamikia na utamlaani vizuri tu huyo aliyekufundisha jinsi ya kufanya matangazo kwa boost. Ukikwepa kujifunza kutumia Facebook Ads Manager ili utengeneze matangazo yako, kuna siku utakuja utajutia sana huo uamuzi wako. Kwa hiyo kama hizo ndo mbinu zako ambazo una plan nazo sasa hivi, acha, fanya vitu vingine, utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuongeza angalau kitu kitakachopungua na mwisho wa siku ukapata matokeo ambayo ni mazuri, tofauti na biashara ambayo unataka kuileta kwenye mitandao. Otherwise unaweza ukafanya uamuzi wa kujiunga kwenye program zangu ambazo zitakupa wewe nafasi nzuri ya kujifunza A to Z, jinsi ambavyo unaweza ukaanzisha biashara mtandaoni na mpaka uje kufanikiwa katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo kama unahitaji niandikie DM hapo anataka, and then mimi nitakupa utaratibu.